Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Miaka 3.
Mitatu, na leo amekuja akiwa anashikiliwa.
Nani alimshikilia?
Ndugu yake hapa.
Ulimshikiliaje wewe? Mshike ulivyokuwa unamshika.
Nimemshikilia mkono mmoja tukuja na bajaji.
Na bajaji.
Eh, nilimshika hivi. Tukuja na bajaji mpaka hapa tukashuka, nikamburuza nikampeleka pale.
Aha. Ulikuwa unamburuza tu.
Eh, na makamera alikuwa anatuchukua.
Sasa nini kimetokea? Haya, njoo mama.
Lakini pia alikuwa hawezi kunyanyua huu mkono ambao alikuwa ameparalyze.
Ulipoza wapi?
Huu mkono, ndio mtume.
Mkono. Ulikuwa uinuki?
Ndio.
Ah, mpe mic. Ulikuwa uinuki?
Yaani mikono miguu ilikuwa inyooki.
Wala haiendi juu.
Eh, ilikuwa inyooki.
Peleka juu sasa. Nyosha yote. Njoo. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Na wewe umepokea. Kaa huwezi kunyanyuka. Mikono ilikuwa inyoki.
Mikono ilikuwa inyooki.
Sasa
Sasa hivi ndo kama hivi inaanza kunyooka.
Ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Siwezi.
Fanya hivi. Nani amekuponya?
Ni Yesu Kristo.
Haya, kaa chini. Wewe ndio umekuja naye.
Mimi nilikuja naye, nilienda kumuona nikamkuta na hali mbaya, nikamwambia twende Kawe utapona tu.
Ulikuwa unamshikilia. Ukaambia twende Kawe?
Nikamshikilia. Utapona tu.
Waambie watu twende Kawe utapona tu kwa Yesu.
Tell people, let's go to Kawe, you'll be healed in Jesus.
Sio labda, utapona tu.
Not maybe, You'll be healed.